Sio acha ujinga madam. Sasa ujui nini wewe, sitaki mambo yako wewe kuleta kiherehere hapa. Ujui na wewe ulimfukuza kwani hukuona njua?
Sijui, sikuangalia saa, nilimfukuza atoke.
Hukuangalia saa hata njua huku
Nimekasirika.
Kuongea upumbavu hapa.
Umeanza kuongea nini? Nani unaongelesha hivyo wewe?
Wewe angalia hapa.
Eh?
Wewe sisi sirika yako.
Hata hamna aibu, mnaniharasa nyinyi wanaume.
Nyamazi.
Anaambia Victor ati mi nilitoka, nilichoka na huyu Sheila akajitoa.
Yeah. Mi nilichoka na huyu Sheila akajitoa, sababu si hakuna kitu, hata hakuna kitu ana contribute. Kila dakika anashinda kusema yeye ni mwanafunzi ako na mashida za kwake. But anyway, mi si kumfukuza, Mungu hatanionea vibaya. Okay, hi guys manze. Welcome to Kituo Smart KE TV. Say thank you na tuna appreciate manze. Najua watu wamengoja sana hii episode. Hii wamengoja, hii mumengoja sana ya kusanitize mamake Sheila. Na tuna sanitize mamake Sheila at the same time tuna sanitize Sarah. Na mimi nataka nitaanza na simu ya Sarah. Hii ni ya nani? Hii ni yako. Naanza na hii ya Sarah. Na mimi napea kila mtu dakika moja moja. Saa hizo si DCI. Kusanitize ni mimi. Nakupea dakika moja, nakupea dakika moja ujitetee ya kutosha. Na kama unataka tuongelelee kando, sasa niambie tusonge kando tu. Hii ndio inakufunga sasa. Na wewe ujue hii yako ndio inakufunga sasa. Hii. So if you have something, niambie tu tuongee hapa tuongee. Uko ready tuende pale tuongee? Kuna kitu umeficha hapa? Hakuna. Kuna kitu umeficha hapa? So uko ready tuende pale tuongee?
Hapana.
Uko tu sawa.
Kuongea na wewe ni sasa shule.
Fando, kuna kitu ya kuongea? Ongea tu ndo nianze kusanitize.
Kabla tujaingia the sanitization ya simu zenu, nataka kila mtu sasa kuwa amejipanga. Kama unajua kuna any information ushaiongea, any message ushawaitumiwa ama ukakuwa una communicate, hata kama ni last month, hata kama ulidelete, tunaweza recover hiyo data yote.
Tusha recover. Penye nimepeana pale tusha recover.
Tusha recover hizo data zote.
Sasa hata mwenye amedelete anajidanganya.
Na kama unafikiria kuna kitu umedelete ati hatutaweza kujua, just ukuwe wewe mwenyewe umejiamulia. Ukipatikana na kesi ya kuanza on your own, sisi hatuko hapo.
Hata kama
Tumewapatia time muweze kutuelekeza tufanye hii kazi na njia nzuri yenye itakuacha kuwa safe na huyu mwingine akiwa safe, na nyote mmekataa, sijui mambo yenu inataka kukua aje.
Na mpaka
So this is the very last minute, na nimejaribu kuwasaidia vile ningeweza kwa njia yote ya upole. Wewe niko nikuweke custody, wewe niko nikuweke custody na nikawaachilia. So I think mnafikiria mko safe kwa kila kitu. Wacha tuingie direct kwa sanitization. Hakuna kupiga kelele, nyinyi tulieni hivyo sasa.
Na ujue mimi zenye nasoma nasoma mpaka za teacher.
Aidha nawasaidia. Wamerecover kila kitu.
Nasoma mpaka za teacher.
Uko sawa?
Kama umeiongea na teacher, Kama
Wewe mama unashinda ukiniambia hapa ujui mwenye aliweka msichana wako mimba na unamjua na huo mnaongea na yeye kila wakati.
Uko sawa?
Just imagine.
Wewe uko sawa? Uko sawa?
Weka password.
Eh?
Sikwambia kwa mfuko nataka uweke password eh.
Pesa yangu naweka na haina kitu.
Ah, weka simu password. Wewe unajitetea haina
Mambo ingine, mambo ingine mnajiingizanga kwa wenyewe nyinyi.
Nipe tu hii mic. Nipe tu, hata sijui mbona umenitoa. Ama ulisikia.
Mambo zingine mnajiingizanga kwa zenyewe, amjuangi shida za zenyewe. You don't know the consequences.
Weka password na ulete.
Unasema ni deal. Unafanyia deal wapi?
Umai chat na Sheila. Umai chat na Sheila.
Tangu aende, mshawahi chat?
Mara ya mwisho mliongea na Sheila lini? Ikipatikana mumeongea tu na yeye hiyo siku yenye alipotea mbele, jua unajiingiza kwa hii mistake.
Unasema hujui mahali alienda. So kutoka hiyo siku yenye alipotea, Sitaki kusikia any communication.
Hamjaongea na yeye.
Isikuwe kuna siku ingine mlipatana ama mlicommunicate ama mkafanya anything. Si ndio ulisema wewe?
Haya. Sheila umemsave nani? Nataka ujue venye umemsave.
Toa namba yake.
Nimemsave tu hivyo Sheila.
Sheila. Sheila.
Madam, na sijui specific.
Sheila ama Sheila? Umemsave nani?
Sheila.
Si unakumbuka siku ambayo alipotea vizuri?
Mm.
Si umesema ilikuwa asubuhi?
Si umesema kutoka hiyo siku hamjawahi communicate na hamjawahi onana na yeye tena?
Hatujawahi.
Si ndivyo hivyo ndivyo umenielezea? Sawa, acha tujue sasa kama ni ukweli hivyo unasema ama ni uongo.
Sitasoma personal message zako hizo ma boyfriend wako hapa venye umesave my love na my emoji. Sitasoma hizo kwa sababu hizo hazituhusu kwa sasa.
Huyu.
Huyu ni Victor. Victor hawajaulizana. Victor Bruce, eh? Victor Bruce, eh? Huyu mara ya mwisho nimeona try call za Sheila hapa.
Sheila.
Nimeona try call zake na please call. Lakini sio ni za date? Ni za man
Monday?
Za Monday. Monday date. Leo ni date. Monday ilikuwa date.
Leo ni date 13.
Today it's on 13th of August.
Leo ni 13.
Kuna ya Thursday last week. Kuna hii si ya hii ni ya last time, si ya date 11. Ni date 6 ama? Na Thursday, si ndio? Na Thursday.
Yeah.
I think hizi ni za the other week, not this week. Hapo ndo mara ya mwisho mliongea naye. Thursday kuna please call na kuna try call za Sheila.
Na alikuwa amepotea last week Monday.
So, I think Alipotea before that. Sasa alipotea Monday alikuwa ashapotea. So kumaanisha
Alipotea Monday asubuhi, madam. Si ni kweli?
Hizi ziko before apotee.
Before apotee.
Hizi ziko before apotee. Si after amepotea. Hii dini yako amepotea. Hiyo hakuwa amepotea. So hapa wewe imejilock tena. Tunaenda nazo mbio mbio. Kwanza
Si uweke hiyo kitu ya kulock kwanza, utoe uweke huko, tutarudisha baadaye.
najua watu mmengoja hii. Hii tunasoma mpaka za teacher Pasliano. Tunasoma kila kitu hapa. Hii.
Hebu tutafute mama yake.
Tutafute mama ya huyu.
Sheila, umemsave aje?
Uko namba ya mama Sheila? Ya, ana namba ya mama Sheila. Tuliangalia juzi yana. Ama uko nayo?
Uko nayo?
Hebu type Sheila uone kama amechat na mtu.
Haya, Ndio nataka niangalie. Sheila. Kuna Shedi. Shedi Junior, Shedi. Sijaona. Wewe pia confirm tuone maybe kuna kitu unaona hapo. Chukua tu nini? Bora tu biashara zenu zirekodiwe hapo.
Halo.
Unaona uniwekee hapa.
Hata si mambo nakuanga na shida gani?
Nikijua mnasikia tu mmenifika hapa kidogo.
Kuna kitu? Confirm ukiona kitu tuambie confirm. Ukiona kitu hapo unasema. Confirm ukiona kitu unasema haraka haraka na hizi hizi. Ukiona kitu unasema haraka haraka. Mimi nimeangalia sijaona, so mimi nataka uone wewe unaona ama uone. Kuna kitu umeona?
Nikuja uone hii. Anaambia Victor ati mi nilitoka nilichoka na huyu Sheila akajitoa.
Yeah. Mi nilichoka na huyu Sheila akajitoa sababu si hakuna kitu hata hakuna kitu ana contribute. Kila dakika anashinda kusema yeye ni mwanafunzi ako na mashida za kwake. But anyway, mi si kumfukuza, Mungu hatanionea vibaya. Victor akakwambia but ungekaa chini umuongeleshe. Wewe ukaambia Victor, si unajua mimi hutoka mapema nikienda kazi zangu. So mi nilitoka kazi nikapata ametoka. Victor akakwambia but unajua lazima uende uripoti sababu hii kitu inaweza kuletea shida. Wewe ukamwambia mimi kina Kito wananijua na walikuwa washaniambia kitu ikitokea nitawaambia. Na mimi nilienda nikaongea na Kito mpaka nikampelekea barua nilikuwa nayo. Sivyo ndiye amesema. Victor akamwambia kama ulifanya hivyo ulifanya vizuri. Akamwambia thank you. Victor nani kwako?
Ni beshte yangu.
Alikuwa anajua Sheila.
Ama ulikuwa umempea Sheila?
Alikuwa anajua Sheila.
Alikuwa anajua kuna mtu naishi na yeye.
So Victor analalanga kwako?
Ah ah. Ni best yangu tu, best
Oh, alikuwa oh, sawa.
So hadi wewe ulikuwa umechoka na Sheila ni venye huko unasema.
Afande pia unaweza angalia kama kuna kitu sababu mimi nimefikia hapo.
Na kama hakuna kitu analeta kwa nyumba.
Ndio tuingie kwa ya nani.
Madam, nimekwambia nielezee ni siku gani specific, tarehe ngapi Sheila alitoka kwako. Madam, kuna simu ingine unatumianga isipokuwa hii?
Hakuna, natumianga tu hiyo.
Victor ni wako?
Ni chali yako.
Best yangu.
Ni line ngapi uko nazo zenye ziko registered na majina yako na ID yako?
Mbili tu.
Kwa hizo line mbili zote unatumia kwa hii simu ama bado kwa simu ingine?
Ziko kwa hiyo simu.
Kwanza tukisanitize unatoa cover. Ndio tupite nayo vizuri.
Kwa hii simu wakati mlikuwa mnakaa na Sheila, kuna mtu shawahi msaidia simu akampigia?
Hapana.
Ulikuwa unajua mtu yote wanajuana naye?
Nilikuwa najua Pati.
Apart from the mother.
Kuna Pati peke yake.
Nilikuwa najua Pati.
Pati mmoja. Sasa Sheila anaweza kuwa ako wapi?
Kito, simu ya Sheila iko wapi?
Simu ya Sheila. Makazi mko nayo?
Simu ya Sheila.
Eh, siko hapo kwa hiyo bag. Mpe iletwe huko.
Nipatie hiyo simu yake.
Peana ikuje.
Wakati alikuwa anakaa kwako, kuna mtu yoyote shawahi sikia akipigia simu?
Alikuanga anaongeanga na simu.
Good. Weka simu yake.
But uko unajua ni nani?
Ah ah.
Okay.
Aidha hii kitu inaweza oh, tukifuatilia zile calls alikuwa na make hapa. Ha. Tutajua.
Na simfanye hivyo.
Tufanye tunamalizia hii kwanza.
Make our work easier. Na simfanye hivyo. Mnafashinda hapa mkienda njia mrefu.
Dako unanichukia.
Tangu apotee, kuna mtu shawahi sikia akikuelezea, akikuuliza story yake ama alienda wapi ama nini nini kitu kama hiyo hivyo, kwa plot ama pia kwa jirani?
Ah ah, isipokuwa best yangu alikuwa anajua nakaa na yeye, so huyo ndo
Hiyo Victor.
Na hiyo best yako Peter, walikuwa kuna communication ishawahi happen katikati ya Sheila na Peter?
Ah ah. Ni Victor si Peter.
Victor.
Mwenye amekutext.
Eh, huyo. Oh. Unajua nakuanga tu na best mmoja tu mwenye ako
Hata unakuanga na best mmoja.
Best friend. That's what I mean.
Eh.
Pande andika kila kitu. You have a good time to nini.
Okay, Mr. Kito. I think bado tunazidi kukaa na simu yako ili iweze kutusaidia katika ushahidi eh? Mpaka hii kesi itakapoisha. Hatukurudishi simu yako, hatujamalizana nayo. Tukishamalizana nayo tutakurudishia, sawa?
Sawa.
So Mr. Kito, weka hii kwa mpango zaidi, kwa nini, kwa investigation zaidi eh?
So tukae na hiyo.
So wacha kwanza tukae na hiyo, tuende next kwa simu ya Mama Sheila.
Wacha niongee na yeye kidogo ndio before tukuje tu sanitize hii simu yake.
Sawa sawa.
Nisaidie na hii. Na tukienda kuongea nyinyi mnaweza tupiga stories zenu. Mama Sheila, kuja tuongee kidogo. Wewe nakupenda tu.
Sema unanitaka, sikunipenda.
Sikutaki.
Nashinda hapo ukinisumbua hapa.
Mimi nakwambianga mimi nakupenda. Hata mafans wakisema mimi nakuchukia, mimi nakupenda tu. Nakupenda tu. Kwa wewe ni mbrown. Wewe uko na sasa.
Wewe na wewe umeokoka?
Unajua mimi sitaki kujipate kwa hii mess.
Eh.
Mimi nakuheshimu.
Yesu ni Bwana. Unaona?
Mimi nakuheshimu tafadhali, sitaki kujipata kwa hii.
Huwezi patia hao watu maadili waache kutufanyisha kazi ngumu hivi.
Unaona mimi nikiingia kwa hii simu nimeenda kusanitize kila kitu.
Unajua ina depend venye umelelewa.
Nani usanitize? Yeah, I'm not mimi si hakuna kitu na hide.
Kuna watu tu wamelelewa na tabia mbaya.
I'm not hiding anything.
Ni wapi mtu anafaa kulelewa?
Unaona mimi unajua mimi
Nijiangalia.
Mzazi venye umelelewa kweli na mama yako.
nimekuita kando behind the camera ndo isikue ni kama mimi nakufanyia mambo yenye hayastahili.
Oh.
Nimekuita reason because I nakurespect.
Lakini watu wamelelewa vibaya.
Cause hata pia mimi sitaki nione ukipelekwa hivi.
Wewe ungesema nini kwa kesi kama hizi, mara mama amepotea, mtoto amepotea?
Mimi nataka tushikane mimi na wewe tuweze kupata mtoto wako. Tukimpata ni hivyo.
Mimi na see at the end of the day justice
Maoni yako ni gani?
Na nashindwa hata nataka nikwambie nini.
inakuanga inakujanga.
Si nataka mchunguze hiyo simu.
Yeah.
Si mnataka kujua ukweli?
So justice itatokana tu.
Unajua hii simu Mama Sheila imewekwa vitu zinaitwanga anything you deleted, hata kama ulichati na mwalimu,
Na naomba aje sasa saa hii tuko hapa, maombi yako ni gani?
Pate tu Sheila
kama ulichati na
Eh.
arudi shule.
nani, we are going to tuanguke nayo.
Mimi sasa ndakwambia mara ngapi?
Na mimi sitaki turudi pale unichukie because makosa mimi nimekuita kando sababu makosa sahihi ikikupata
Msichana bila kusoma ni ngori
Eh.
na hii dunia ya saa hii.
jua unashikwa. Na mimi sitaki ushikwe.
Ungeambia aje wale wamepanga kupotea?
Ya mtoto wa 19 years.
Sikiza.
Wale wanapanga kupotea unaweza kuwaambia aje?
Okay, niambie tu Kitoo, kuna kitu iko kwa hiyo simu na iko hivi na hivi, hata tusisanitize.
Maisha ni ngumu huku nje. Sisi tumetoka huku nje na maisha ni ngumu.
Kama unajua penye Sheila yako tuende tumchukue tu.
Waingie huko ndani, hata sisi tunaweza rudi ndani.
Mimi sijui kwenye mimi hata mtoto mwenye ananipea stress ni huyo mdogo.
Eh.
Mimi Sheila kuna kitu ananipea stress nayo.
Eh.
Ni mtu mkubwa.
Sasa Sheila mlikosana nini na yeye yenyewe?
Na mimi tabia zake tu ndo zinachoka.
Na walimu wenye wanaoa wanafunzi.
Nilivumilia sana juu ya huyo msichana.
Walimu,
Eh.
Na nilivumilia sana.
hiyo ni kufungwa tu.
So umesema tukisanitize hii simu hakuna.
Wenyewe sanitizini simu tu, bora msiguze information
Mbona huyu hajafungwa?
Sasa hatujampata na hatujajua mtoto kama ukweli ni wake ama si wake,
zangu zenye mfai kuona. Mnatafuta tu, si mnatafuta nini?
Sawa basi.
lakini walikuwa wanaonjana
Hivyo tu.
Ha?
Wacha niambie afande akuongelesha mara ya mwisho tuingie kwa
wanaonjana.
Wewe wewe wewe.
simu yako sasa. Afande, mimi nimeongea na yeye na nimekupea dakika 2 za mwisho uweze kuongea na yeye tumalizane na hii kitu tusanitize na sisi
Eh? Haya Mama Sheila uko aje?
Mimi ameniambia ako sawa.
Rudi kibande ingine.
Sasa mkonifamili kwa sababu hii ndio inakufunga ama inakuachilia.
Umesema aje kuhusu simu yako, ni yako ama ni ya jirani umeomba ukakuja nayo leo?
Kama ni sio yako useme.
Simu ni yako ama ni ya jirani umeomba ukakuja nayo leo? Sema haraka haraka.
Simu ni yangu. Jirani anawezaje nipea simu yake niende na
Wewe ndio wa simu ama simu ndio yako sasa?
wazimu ni nani?
Eh? Kati yako na simu na wazimu nani wa ule mwingine?
Wewe unaona aje? Wewe unaona aje? Ndio hiyo simu iko huko na kitoo nimeishika mahali. Umesikia kama kuna mtu amepiga hiyo simu? Kutoka mchukue.
Umefika mwisho kurudi kuongea?
Kwani wewe kazi yako
Unataka aje?
Utaweza vile nataka. Unasema aje kuhusu simu yako?
Simu yangu nini sasa? Hakuna kitu iko hapo.
Ndio nakuuliza communications zenye umekuwa ukifanya na simu yako, uko sure kila kitu ni safi?
Si kila kitu iko sawa.
Sasa unasema iko sawa kama haiko sawa.
Labda mcreate mambo zenyu. Yangu najua simu yangu iko sawa.
Oh.
alikuwa mmei bado wako
Wewe unafukuza mtu na si wewe ni unafukuza mtu unaacha na mtoto wake, na si unaweza kuwa na mtoto wako pia wewe.
Mnashinda mkiongea
Lakini tukiongea na wewe tu tutakosana. Niambie kuhusu simu yako. Nataka uniambie simu yako kama ni safi na kama kuna hatia yoyote itapatikana kupitia simu yako.
Unajua ubaya wa mama. Unajua ubaya wa mama Sheila.
Kama kuna hatia yoyote tutakupata nayo kutokana na ujumbe tutakaopata katika simu yako, kama ni wewe uko ready kukuwa responsible ama ni mtu mwingine.
Kwa responsible ya nini?
Hiyo ndio kitu ya if anything wrong, tupate kitu chochote kitu kibaya katika simu yako, iwe ni mpango, iwe ni nini, kama utakuwa responsible ama utakuwa yeah?
Haya. Mtoto ako wapi? Afande, uliwaachilia lini hawa? Uliwaachilia lini?
The very day nilikuwa nimewashika
Juzi tu, jana yenyewe juzi.
wakati tulifika station ndio huyo alijitetea, oh nini nini. Unajua huyu alikuwa anasema mtoto ako kwa nyumba, ameacha kwa neighbor.
Eh, ni mtoto nilikuwa nimewacha kwa jirani.
Wao ndio ukamwachilia.
Sasa niliangalia nikaona wacha kwanza mtoto asisafe sana na huyo mwingine anasafa.
So ulimwachilia sababu ya mtoto.
Mtoto mmoja amepotea, mtoto mmoja ameachwa kwa nyumba peke yake, nikaona wacha aende akaangalilie huyo.
So I think director,
Madam, tuseme asante, si nilifanya vizuri? Wewe useme asante.
Asante ya nini? Oh, venye umeniharass jana, mimi hata sitaki kukuona.
hii simu
Eh.
Mimi sitaki kukuona hata kidogo.
ndio ulikuja kuweka hiyo kitu.
We, siwezi kupenda mtu.
Utanipenda baadaye. After nimekutafutia watoto wote nikakurudishia na ukuwe mama mzuri, hiyo siku utanipenda na utanitafuta.
Sitaki vitu zako.
Lakini saa hii ukiwa unafanya hivyo unafanya obviously hata sitaki unipende. Unasikia kunipenda sana?
I don't want a man.
Eh?
Sitaki mwanaume kwa maisha yangu mimi.
Sawa basi. Kito, huyu mama hataki mwanaume yoyote katika maisha.
Yeah. Hataki mwanaume katika maisha.
Hataki mwanaume yoyote katika maisha.
Huyu ni rafiki yangu.
Eh?
Ni rafiki yangu tumetoka mbali.
Wacha tupitie simu yake kwanza tuone.
Director anasema anamalizia and delete, haiko ime nini?
Kidogo
Haiko ime download files zote.
Eh.
Sasa mmepeana tena huko ifanyiwe uchunguzi nini mnanitakia na hiyo simu yangu?
Sasa si tunapeana simu, unajali wewe unapeana mtoto uogopi nani amefanya makosa kuliko ule mwingine?
Mnafikiria iko na nini hamtapata? You think you know more, eh? Mnafikiria mnajua sana.
Sasa ati hatutapata kumaanisha hiyo simu iko na kitu.
Hakuna hakuna kitu mtapata, hakuna kitu mtapata.
Eti hamutapata. Umeficha kila kitu.
Ati nimeficha sana, ficha nini hapo?
Mama Shila, unajua mimi Mama Shila, mimi nataka tukue marafiki.
Ama Sheila unafaa kutusaidia, unafaa kutusaidia tukusaidie.
Tukue marafiki tufanye nini sasa?
Unasikia?
Sasa saa hii mimi nilikuwa nadhania mnaniita mniambie tumepata Sheila.
Eh.
Ni hata nimemiss kukagonga hiyo ndio kati hiyo tabia zake. Sasa mnaniita tu hapa mnanipea stories zingine hapa.
Unagongaga mtoto wako wewe.
Ni wewe na wewe achana mimi wewe. Huyu nani tena mwingine?
Sasa umemisi kugongana.
Sasa unaona vile nakosoa heshima nani Kito?
Sasa nakuuliza umemisi kugongana?
Eh, na mimi sana. Nataka kukagonga.
Si ugonge huyo mko na yeye hapo. Ama kuna ule asoa na anagongeka.
Achana huyu.
Huyu ni rafiki yangu, huyu hatuwezi gongana. Si ndio?
Wewe unapenda kunisumbua.
Unanichukia lakini ipo siku. Ipo siku utasema mimi ni mzuri.
Unanisumbua sana Kito. Aki for real unanionea sana. No, unaona ni kama makosa ni yangu.
Director bado. Bado kidogo, bado dakika
We madam,
Ah.
ngapi?
huyo mtoto wako akipotea utahitaji watoto wanne kutokana na wewe.
Mtoto wa 19 years. Uliambiwa jana aje na watu mnafanya kazi na wao. Huyo mtoto ako 19 years old.
Nakwambia
She's not my responsibility anymore.
huyo huyo akipotea ujitayarishe kuleta wengine wanne.
Ai. Labda utanipatia hao wanne.
Mimi ndio nilikuwa nimekupea wa kwanza.
Ala, utanipatia basi. Si uongo, mnanipea stress, mnanionea hapa hii story yote. Huyu msichana ni mkubwa, amejifanyia mambo zake. Hapa nikaharasiwa tena, sijui mwingine anajiita sijui nani, ni baba huyo mtoto mdogo. Mna expect mimi nikae tu hivyo? Oi. Nitashangaa sana.
Sasa unataka kuambia wamama wenzako hivyo ndio wanafaa kuwa wanafanya?
Hakuna mtu afanye kulingana na maisha yake vile inampeleka. Mimi hakuna mama na advice anything.
Ndio nakuuliza aje, kulingana na mfano ambao unaweza unafanya saa hii, wengine wakikuiga.
Mfano gani?
Sasa unataka tu kila mahali kukuwe na wasichana wamefukuzwa na mama zao.
Mimi I'm acting according to the situation I'm in. Amunisaidii. Wewe hata umeniuliza na survive aje? Hiyo time yote umeniuliza.
Sinaona ukiwa live, sinaona ukiwa uhai.
Unaona tu kuniharass hapa ni kama unanipeanga chakula vile unashinda hapo ukinigonga gonga.
Mimi sijakupata ukiwa umekufa, sijakupata ukiwa umekufa, uko live.
Ala.
Sasa unataka nikuulize una survive aje na una survive?
Ukiwa hapa na huyu Kito.
Inanihusu na nini?
Mama Shila.
Unataka mtoto wako asurvive aje?
Mnaniharass, mnaniharass.
Unataka mtoto wako asurvive aje?
Aki. Aki si uongo, mnaniharass sana.
Eh.
Mama Shila, mimi nimewahi kuhara.
Mnanionea sana, hata mnani mishandle sana.
Mimi sijawahi kuhara.
Eh.
Mnani mishandle ama mnanidharau juu mimi ni single mom, sina wa kunitetea.
Mimi nakwambia ati single mom.
Ala.
Ni wapi imeandikwa single mom anafaa kufukuza mtoto wake abaki na mtoto wa mtoto wake?
Najua masingle mother hapa nje sasa wanamtetea vibaya.
Ai, hiyo shida yenyu msisumbue. Mnajua venye tunapitianga majukumu mengi. Alafu
Sasa hiyo ni
Lakini mimi sina
mnasiambia hapa nini?
nini?
ubaya na wewe.
Mnaniataka kunionyesha nini hapa?
Mi kenye nataka tunataka tukupate mtoto.
Single mom ni kijiji gani hiyo?
Ai. Ai.
Lakini sasa usitumie hiyo word ya single mama mother kunyanyaza mtoto.
Usitumie jina
Nimemnyanyasa njia gani?
Tumia hiyo jina.
mzuri madam, sikia, usitumie.
Mbona asibebe msalaba wake?
Sikiza nikwambie, acha nikwambie madam, acha kutumia jina mzuri kwa ubaya, unasikia?
Mnanibebesha kenye si changu.
Single mother ni wazuri sana. Kwanza hao ni wanawake wanajitambua.
Tunaona watu, tunaona wanawake wanatembea, kuna wasichana wao wakubwa wote wamefurahi.
Ai bas.
Eh?
Basi single mother ni wanawake bomba, wanawake wanajitambua.
Eh? Wanajitambua, unaona wakinatembea huku na wasichana wake.
Na hatuhitaji wanaume watu ati ndio tu grow.
Sasa wewe usiharibu jina ya ma single mother.
Nimeharibu na njia gani? Nimeharibu na njia gani? Ni njia gani hapo? Ala.
Director, leta simu.
Nimeharibu na nini?
Naona ndapigwa.
Sawa hizo.
Acha kwanza tuingie kwa biashara yenye tuko saa hii madam, acha kelele mingi.
Hivi msidhanie mimi ni mnyonge, siwezi ongea.
Beshte yetu ni beshte yetu.
Beshte yenyu wa kupeleka wapi? Ona huyu.
Haya. Beshte yenu.
Eh, huyu mama ni nini anatumia kweli?
Wewe unashinda hapo ukiniita mama, unaniita hapa mama, mama ya nani?
Utaki kuitwa mama.
Huyu mama anajidunga huyu.
Unashinda hapa mkinisumbua, mnashinda ona, unashinda ukinishikashikia simu hapa. Hakuna kitu utapata.
Mama anapenda simu kuliko mtoto mwenye amezaa.
Ah, ni hivyo, ni ile mnanikunja, mnakuja na njia ingine mbaya. Why are you triggering my anger? Mbona mnaniprovoke? Mnakuja na njia gani? Wewe Kito ulikuja na njia gani? Unaona vile ulifanya sarakasi kwangu. Kila kitu hata majirani wote ni mimi ndio nasengenywa huko nje.
Anga. Sasa unaongea story gani hiyo?
Ala, wewe wacha nimalizane na huyu pia yeye, hata yeye tuko na beef na yeye.
Haya, malizana na mimi basi,
Utanikasiriza wewe.
Nini shida yako?
malizana na mimi. Malizana na mimi basi.
Ati hadi anakuja na kifua na ni kwangu. Hauna etiquette wewe. Sasa basi, sasa nianzie hapo wewe. Unanishinda ukiniambia mimi ni mama mbaya. Wewe ulifunzwa na nani kuingia kwa mtu hivyo venye uliingia jana?
Ulikuwa unataka ingia aje?
Wewe ni kufunzwa hukufunzwa?
Kwako kuna ingiango aje madam?
Ala, mnakuja hapa na kifua, mnakuja kuingia na tena mtoto. Na sasa mtoto mwenyewe hata mjui ametoka wapi, mjui ni wa nani. Kitu juzi tu umeingilia hii story ushaanza kuona ni kama you own my life. Who do you think you are? Wewe unashinda hapo ukiingilia hii mambo. Huyu mtoto ni wako? Ama ni wako ama mlikuwa mnajuana na Sheila before hii kitu yote ifanyike ndio mkaona mniseti, si ndio? Eh, Kito. Eh? Unajua hata mimi sikuoni vizuri kulingana na mambo za Sheila amenifanyia, hakuna mwanaume naamini wowote saa hii.
Unajua mimi wana
Mama, tunangojea umalize kuongea tuendelee.
Hakuna.
Na ngoja umalize kuongea ni sanitize simu.
Uongee, si sanitize. Nimekwambia nimekupea sanitize, uangalie kenye kiko hapo ndani.
Unataka kuona, si umeshanichunguza maisha yangu yote, unataka sasa kushika simu yangu uone kama niko na bwana ama? Eh?
Tuwekee password basi.
Hata sifai kukupea hii simu yangu.
Na nimwambie aweke hiyo simu password Dina.
Weka.
Sifai kukupea hapa simu yangu.
Wewe ni mwanamke na wewe ni mwanamke, ongea naye aweke password.
Unataka kuona nini?
Usimtreat vibaya, mwambie tu aweke kwa upole. Weka tu password kwa upole.
Mimi naweza amua sitakupatia password. Si ameshanipea simu yangu. Naweza sema siweki.
Madamu, weka password, hatuko hapa kucheza na wewe. Ah.
Haya. Siweki password.
Mama Shila unasumbua.
Sasa ni nini unafanya na simu? Siweke password upeane wewe.
Uchunguze kile unataka kuona.
Ametoa.
Amekupea?
Kitoa kuja uone.
Ameweka password?
Eh.
Mimi sitaki saa hii hapo tuharasiane na yeye isemekane mimi namuharass, hebu nishikie. Ameweka password? Hebu nione, hebu nione. Hebu mimi nione, mimi ndo na sanitize eh. Songa hivi. Eh, nianzie wapi? Na watu wako hapa. Hey. Hey. Shila ndio huyo hapa mtoto wake. Walikuwa pia wamechat na mtoto wake. Nabaki na mtoto wake.